Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Tukiwa tumesimama hivyo hivyo, tumheshimu Mungu wetu, tuombe sasa kwa ajili ya ibada yetu ya leo. Asante Roho wa neema na rehema, asante Roho wa mbinguni, asante Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo. Umetupenda Bwana, umetuchagua Bwana, umetutakasa Bwana, umetukumbuka Bwana. Asante kwa kutupenda, asante kwa kutuokoa, asante kwa kutupa neema kuyasikiliza maneno ya Biblia. Ni maneno mazito, ni maneno magumu, wengi hawayaelewi, lakini sisi kwa Roho wako umetufunulia maneno haya ili tuelewane nayo, ili tuzijue fumbo za Ibilisi, ili tuweze kupata ushindi milele na milele. Asante kwa ajili ya wote wanaosikiliza na wanaofuatilia mahubiri yetu kila mahali. Jina lako libarikiwe Yesu, kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa kutupenda, asante kwa kututenga, asante kwa kutuinulia nuru za uso wako na kutubariki. Asante kwa wiki nzima ambayo tumeipita. Umetulinda barabarani, umetulinda kila mahali. Hata leo tupo hapa ni kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Tunakushangilia kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu kwetu. Asante kwa jina lako tukufu. Asante kwa mkono wako hodari ambao hujatuacha. Libarikiwe jina lako Yesu, kwa utukufu wa jina la Yesu na damu ile ya thamani inenayo mema, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuketi sasa. Bwana apewe sifa na utukufu. Karibuni wageni wote ambao tumefika katika ibada ya leo. Karibu sana, tujisikie tuko huru. Karibu wageni ambao ni mara yao ya kwanza kusikiliza Isaya Kapagi TV. Karibu sana. Karibu sana wageni wote ambao ni mara yao ya kwanza kusikiliza Rungwe FM Radio. Karibu sana. Ni siku nzuri leo ambayo Mungu ametupa na ni saa njema kwa ajili ya kila nafsi ambayo inatamani kuishi milele. Basi bila kupoteza muda, baada ya kuomba, sasa tuangalie somo ambalo Mungu ametupa leo. Ni somo ambalo linahusu hasa siku hizi za mwisho. Somo letu la leo, ndoa za kipindi cha Nuhu na wakati ule wa Sodoma. Ndoa za kipindi cha Nuhu na wakati ule wa Sodoma ndilo somo letu la leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, mara nyingi ninapohubiri maneno haya, mimi mwenyewe moyo wangu unaugua sana, wanapata shida sana napokuwa naomba, naombea Watanzania wenzangu, naombea watu wa kila lugha, wa kila kabila. Moyo unauma sana, hususan kulingana na mapito ambayo watu wanayapitia. Lakini pamoja na mapito hayo, tena bado kuna moto unatusubiri ikiwa hatutakaa katika maneno ya Mungu. Nikikumbuka hilo, nasema Mungu, kazi yako haina makosa. Hivyo naleta masomo haya, si kwamba lengo langu ni kutaka kuwahukumu watu au kutaka kuwaadhibu watu. Mimi ni mjumbe tu, mimi ni mjori tu wa Bwana. Naleta maneno ambayo na mimi napewa na Mungu kwamba wapelekee watu wangu ili kuwaponya, ili kuwainua wale waliovunjika mioyo, ili kulia na wale wanaolia na kufurahi na wale wanaofurahi. Kwa hiyo nitafurahi ikiwa utakuwa unayapokea maneno haya kwamba yametoka kwa Mungu, kwamba ni Mungu anatupenda na anatuletea maneno haya. Wakati mwingine sipendi kuyarudia rudia, lakini nakuta naambiwa rudia. Kuna wengine hawakusikia, watasikia leo. Basi Mungu akubariki sana msikilizaji wangu, popote unaposikiliza mahubiri haya. Twende pamoja basi, tunaishi nyakati za hatari sana, nyakati za hatari sana. Neno hatari lina maana ajali kwa msemo mwingine. Hatari manake ni mfano wa ajali ambayo inatokea pasipo kutarajiwa. Wakati huu tulionao ni wakati wa hatari sana, kwa sababu kuna mambo ya kutisha tunayasikia.
Mambo ambayo yanatendeka katika jamii yanaumiza moyo. Sijui Mungu anaumia kiasi gani tunaposikia leo mauaji ya kutisha. Unasikia mtu na rafiki yake, alikuwa na rafiki amemuua ndugu yake, rafiki yake, na kwenda kuchukua pesa zake benki milioni 61. Unajiuliza, huu ni urafiki wa namna gani? Tunakuwa marafiki, lakini rafiki yangu nampa mpaka na password, unampa na namba ya siri ya kitabu cha benki. Leo anakuja na kuua, unaacha watoto, unaacha nyumba, unaacha kila kitu. Familia yako inaenda katika maisha magumu kwa ajili ya huyu rafiki ambaye kwa tamaa anaamua kutoa roho ya mwingine. Lakini ni mambo yanasikitisha sana. Nyakati hizi za mwisho unasikia baba amemchinja mtoto wake bila huruma, mtoto amekufa bila huruma. Ni maneno yanaumiza moyo. Wazazi wanajua maumivu ya mtoto. Mtoto umemlea amekuwa mtu mzima, sasa unaambiwa baba amemchinja mtoto. Ndiyo habari ziko sasa kaskazini, mikoa ya kaskazini, mikoa ya kusini. Kila siku tunasikia habari za kutisha, habari za kutisha, habari za kutisha. Baba amembaka mtoto wake miaka 4, watu wanne wamemfakamia mtoto mmoja, wamemarawiti wa miaka 6. Ndizo habari za kutisha. Ndio maana nasema nyakati za mwisho ni nyakati za hatari. Hata sisi wahubiri wakati mwingine natuia vigumu sana kuhubiri kwa sababu ya ugumu wa mambo. Napenda kuambia wasikilizaji wangu kwamba majira tuliyo nayo ni majira magumu sana. Masikio yamesikia, yameanza kuzoea ubaya. Hatupaswi kuzoea ubaya. Tunapaswa kuzoea neno la Mungu, tunapaswa kulijua neno la Mungu. Tusizoee ubaya. Ubaya ni mbaya na unatupeleka pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, haya mambo si mambo mageni kwetu. Mabaya haya tunayosikia si mambo mageni kwetu. Yaliwahi kutokea wakati wa Nuhu, yaliwahi kutokea wakati wa Sodoma na Gomora. Na sasa tunapokuwa tunasikia leo yanatendeka, tukilinganisha na wakati ule wa Nuhu, basi tunajua ule mwisho umekaribia, ule mwisho unakuja. Kwa sababu Sodoma na Gomora hatusikii kwamba walikuwa wanawarawiti watoto wa miaka 4, watoto wa miaka 6. Hatujasikia Sodoma kama walifanya hivyo, au wakati wa Nuhu kwamba walifanya vitendo vya namna hiyo. Lakini leo mambo yamezidi, ubaya unaotendeka umezidi. Watoto wamemwingilia mama yao mzazi, wamempiga na kumuua. Hizi ni habari za kutisha. Haya ni mambo ya kutisha. Tunaishi nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Leo maalum nataka tuangalie habari za ndoa za kipindi kile cha wakati wa Nuhu na wakati wa Sodoma na Gomora. Hivi ndoa zilikuweje? Walikuwa na maisha gani? Na sisi je, wakati huo ndoa zetu zikoje? Ndoa zetu zikoje wakati tulionao? Unafahamu, hakuna jambo ambalo linafanyika ambalo halikufanyika. Ndugu zangu wapendwa, tuko siku za mwisho sana. Nisikilize sasa kwa makini, nisome andiko kwanza hili la Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 2. Neno la Mungu linazungumza hivi: Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 2. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Wakawachagua wake wowote waliowachagua. Tulishajifunza mapema kwamba pale mwanzo wakati wa Nuhu kulikuwa na viumbe vinaitwa Anaki ambavyo vilitupwa pamoja na Ibilisi, ni malaika walioasi, ndio wanaitwa wana wa Mungu. Na tukajifunza kwamba viumbe hivi vilikuwa na uwezo wa kujibadilisha maumbo, ni pepo, ni roho, lakini inaingia, inajigeuza, inakuwa kama mwanamke au inakuwa kama mwanamume. Kwa hiyo wanadamu, watoto wa Adamu, viumbe walioumbwa na Mungu wenye vina saba, walikuwa wanaingiliwa na hivyo viumbe pepo, viumbe ambavyo vimejibadilisha, ni jini Ni pepo, lakini linavaa mwili wa mwanadamu, alafu linalala na mwanadamu. Alafu walipozaa watoto walizaa majitu marefu, manefili, ndio majitu hodari wakati ule wa zamani. Sasa viumbe hawa walikuwa wanafanya vitu vya ajabu, walikuwa wanafanya vituko vya ajabu kwa wanadamu. Ni rahisi, mwandishi anasema waliwatwaa wake wowote, wanawake wowote, mabinti wowote. Viumbe hawa, ndugu zangu, kwa kiburi cha shetani, kama tunavyofahamu, shetani kazi yake ni kuchinja na kuharibu. Viumbe hawa wa wakati ule wa Nuhu walikuwa wanaingia kwenye ndoa ya mtu, kwa mabinti wa mtu, wanachukua walivyotaka, wanalala nao walivyotaka. Na fikiria sasa, kwa sababu Ibilisi ni muovu na kazi yake ni kutenganisha ndoa. Kwa hiyo walikuwa na uwezo hawa viumbe kwenda kwenye ndoa na wakamuingia mwanamke na wakazaa naye hivi viumbe, na wakizaa na yule mwanamke wanazaa majitu marefu. Sasa piga picha mara moja wakati tunaanza mahubiri haya. Hivyo nafikiri wanandoa wa wakati ule walikuwa na mazingira ya namna gani? Wanandoa wa kipindi kile, maana hicho kijini mtu kimekuja kimechukua mume mke wa mtu mwanadamu, kikalala naye, na huyo mwanamke akazaa Nefili jitu, na mabinti nao wakachukuliwa bila utaratibu wakazaa. Ilikuwa ndoa zile zilikuwaje? Familia zile zilikuwaje? Kutokana na tabia za viumbe hawa ambao walikuwa wanabeba tu watakavyo, maana Ibilisi hana utaratibu. Walikuwa wanachukua tu, ni viumbe vinaharibu tu. Kazi ya Ibilisi ni kuharibu, walikuwa wanaharibu. Maana yake ndoa za kipindi cha wakati wa Nuhu zilikuwa na uchungu mkali sana. Ndoa za kipindi cha wakati wa Nuhu zilikuwa na maumivu makubwa sana. Ndoa za kipindi kile zilikuwa na vilio vibaya mno. Baba mzazi analia, mwanangu amechukuliwa na vidudu visivyoeleweka, amezalishwa. Nilifikiri ningemuozesha kwa wanadamu wenzake, kaolewa na kipepo, anazali jitu lirefu alieleweki futi 18 kwenda juu. Wazazi walikuwa na maumivu ndani ya mioyo yao, lakini pia wale waliochukuliwa wake zao nao walikuwa na maumivu yasiyoelezeka. Ni rahisi kusoma Biblia na kuiacha, lakini kulikuwa na maumivu mazito kwenye ndoa za wakati ule. Watu walikuwa na maumivu mazito, watu walikuwa na majonzi. Nimechukuliwa mke wangu. Kuna maumivu makali sana mkeo anapoondoka katika ndoa. Kuna maumivu makubwa sana mumeo anapoondoka katika ndoa. Lakini tujikumbushe tena wakati ule wa Rutu tena. Wakati wa Rutu, neno la Mungu linazungumza kwamba malaika wakaja Sodoma wakasema, hebu twende tukaone. Angalia katika Mwanzo, tukasikie kilio cha wenyeji wa Sodoma na yale maovu wanayoyafanya. Kilio gani? Wenyeji wa wakati wa Sodoma, wanawake walikuwa wana uchungu. Kwa nini? Kwa sababu wanaume wao walikuwa wameolewa na hawa wa Anaki, hivi miungu mtu vilikuwa vinawachukua waume zao, wanawake wanabaki peke yao, na vilio vile vilikuwa ni vizito na vichungu sana, vikaenda mpaka mbinguni. Angalia Mwanzo 18 mstari wa 20, utaona pale Biblia inasema hivi: Bwana akasema, ukiona Bwana manake ni Bwana Yesu, akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana. Wakati nafundishwa hapo nikashangaa kwamba unafikiri vilikuwa ni vilio vya nani? Wahubiri wengi wanasema ni Rutu alikuwa analia.
Alikuwa analia matendo yanayotendeka Sodoma, sawa, yeye alikuwa atendi hivyo vitu, lakini watendewa hawa wanawake ambao waume zao waliwaacha wakati wa Lutu, alafu wanaume hawa waliopagawa na hivyo vijini vimiungu mtu, viumbe vilivyojibadilisha maumbile, lakini ni pepo, lakini ni roho, viliwaoa hawa wanaume. Alafu wale wanaume waliacha ndoa zao. Hebu piga picha. Mwanandoa nikiongea maneno kama haya anaelewa. Upendo wa mwanamume unapoenda kwa mtu mwingine inakuwaje? Matumizi nyumbani yanakuwa hayapo tena, mahitaji yanakuwa ni mengi nyumbani, na upendo unaondoka kwa sababu amependa mwingine. Kwa hiyo kilio kikaenda mbele za Mungu. Wanawake walikuwa wanalia, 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 wanalilia ndoa zao kwamba mume wangu ameolewa, mume wangu ameolewa. Ndio, sione ajabu kusema ameolewa. Alinijia dada mmoja, nakumbuka siku moja akaniambia, alikuja analia, akaniambia, mtumishi wa Mungu, naomba maombi yako. Nikamwambia kwa ajili ya nini? Akasema mtoto wangu wa kiume, na watoto wachache tu, mtoto wangu wa kiume ameolewa. Nikamuuliza unaongea nini? Akasema ndio, ameolewa, ana wanaume. Nikamwambia mwanaume ameolewa? Akasema ndio. Sasa huyu ni mama jaribu anaumia, anasema mtoto wangu ameolewa wa kiume, wanaume wenzake wamemuoa. Na ndivyo ilivyokuwa Sodoma. Wanaume hao pepo waliwaoa wanaume ambao ni waume za watu, wakawa wanalala nao. Hebu angalia ni maumivu mazito mazito kiasi gani walikuwa nayo ndugu zetu wakati wa Lutu. Viumbe vinakuja kuoa wanadamu. Viumbe vilipanda mbegu mbaya, mbegu chafu, vinawaendea wanadamu, vinanyang'anya mume wa mtu, vinalala naye. Sodoma kulikuwa na uchungu mzito sana. Mungu akamwambia Mungu, Bwana Yesu akasema, hebu twende tukaone kama hichi kilio ndivyo kilivyo kulingana na maneno ya haya ninayosikia. Wakashuka. Waliposhuka mlango ule wa 19, Lutu akawaambia karibuni. Yesu alikuwa ameondoka, wakabaki malaika wawili, naamini ni Mikaeli. Wakabaki malaika wawili ambao walishuka Sodoma, wakafika kwa Lutu. Lutu akawaambia karibuni, muingie ndani, mpumzike, mkanawe, mle chakula, maana ilikuwa ni jioni. Wale malaika wawili wakamwambia Lutu, hatutaingia ndani, sisi tumetumwa na Bwana ili tusikie, tuone, tusikie, tumesikia kilio, tumekuja sasa tusikie vizuri na tuone hayo matendo yanayotendwa Sodoma ni kweli na ndivyo ilivyo. Wakaja moja kwa moja kwa Lutu, wakafika. Lutu akamwambia ingia ndani, ingieni ndani. Wale malaika wakasema hapana, sisi hatutaingia ndani, tutakaa hapa hapa nje ili tuone vizuri mambo yanaendelea. Lutu kawalazimisha wakaingia ndani. Mwanzo mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4 tunaona hivyo. Walipoingia ndani tu, yale walioyasikia mbinguni ndiyo yaliyotokea. Mwanzo 19 mstari wa 4. Hata kabla hawajalala watu wenyeji, hebu sikiliza, hata kabla hawajalala watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Hebu angalia hilo andiko linavyofafanua mambo. Yaani vijana wote wa Sodoma na Gomora, vijana wote walikuwa wamepagawa na hawa pepo. Hizi tabia ndugu zangu, watu hawajajua, wanafikiri ni watu wanafanya tu kwa kupenda, kwa starehe. Kuna roho zimeachiliwa na shetani, kuna pepo wamejigeuza mfano wa mwanadamu, ndio wameingia ndani ya vijana, ndani ya wazee. Hapa hawa malaika wanasema vijana ambao hawajaoa Na miongoni mwao walikuwemo waliowaposa watoto wa Lutu, na wazee waliooa waliozaa watoto, na wao walipagawa na haya mapepo, walipagawa na hivi viumbe, walipagawa na huu uchafu, walipagawa na hizi tamaa, walipagawa na hizi roho. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, mili na waka tamaa, watu wote waliotoka pande zote. Jamani, ni rahisi kufahamu kwamba nyumba ya mchungaji Isaya imepitiwa na wageni wawili. Kuna wageni wawili wamefika katika ile nyumba. Basi kama ni wageni wawili, tulitarajia kwamba hao wenyeji wa Sodoma wangekuja basi hata watatu au wawili. Biblia inatuambia kwamba wenyeji wote, wakubwa kwa wadogo, vijana kwa wazee, wote waliwashwa miili yao tamaa. Wote wazee waliacha ndoa zao, wote walikuwa wamepagawa na mapepo ya Usodoma, walikuwa wamepagawa na mapepo machafu, walikuwa wamepagawa, miili ilikuwa inawaka moto kiasi cha ajabu sana. Biblia inasema kwamba wakasema, we Lutu, tutolee hawa watu. Mimi nimetafakari sana, tutolee hawa watu tuwajue. Sasa hebu fikiria kiakili, walioingia kwa Lutu ni watu wawili, wanaume wawili, malaika wawili, lakini mji mzima wanataka hao wote, mji mzima wanawataka watu wawili. Hii ni tabia gani? Hii ni kitu gani kiko hapa? Ndugu zangu, wakati ule kulimwagwa roho chafu sana ambazo zilikuwa zimewapagaa watu, walikuwa hawana akili za kufikiria, walikuwa hawana mawazo tena ya kufikiria kama wakati tulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa za Sodoma zilikuwa ni ngumu sana wapendwa. Ndoa za Sodoma ni rahisi kusoma kupitiliza, lakini zilikuwa na wakati mgumu sana. Kila nyumba mwanamke aliolewa alikuwa analia. Kwa nini analia? Mume wangu sina ushirika naye, ametoka nje ya ndoa. Kaenda wapi? Anaenda kwa wanaume wenzake. Kwa hiyo wenyeji wa Sodoma, ndugu yangu, ulikuwa ni mji mkubwa Sodoma, haukuwa mji mdogo. Walikuwa ni wanaume wanaonuka masaa 24. Walikuwa wafanyi biashara, hawafanyi kazi tena, walikuwa na waza tu uchafu Sodoma, wenyeji wa Sodoma, na ndoa zao zilikuwa zimebomoka, zilikuwa zimeharibika. Mungu atusaidie kizazi tulicho nacho. Ndugu zangu, shetani yule yule anafahamu hata leo, anajua hata leo kwamba pale mwanadamu wanapochanganyikiwa na kupenda urawiti, shetani anajua pale wanadamu wanapoanza kuoana wao na wao kwa wao, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, kama ilivyokuwa wakati wa Lutu. Ibilisi anafahamu, anajua sasa Mungu anakuja kuipiga dunia, anajua, anafuatilia vitu hivyo. Kwa hiyo mara moja shetani na yeye anaongeza spidi gavana, anaongeza kikosi cha mapepo ili washuke kwa wingi, anaongeza nguvu. Yeye mwenyewe ndio msababishaji, anaongeza nguvu ya wale pepo waje wengi zaidi ili kuwapagaisha wanadamu. Sasa Ibilisi anaruhusu, anaachilia nguvu kubwa inashuka juu ya watu, na watu wanakuwa na tamaa, na watu wanakuwa wanawashwa miili yao kwa ajili ya Usodoma, kwa ajili ya Usodoma, kwa ajili ya usagaji. Ndugu zangu wapendwa, yaliyotendeka wakati wa Sodoma na Gomora ndiyo yanayotendeka sasa kwa nguvu kubwa. Mwisho unakaribia. Tunaishi wakati wa hatari, wanandoa. Tunaishi wakati mzito. Sisi ambao tunaishi mke na mume, tunaishi wakati mgumu sana. Hivi ninavyohubiri mahubiri haya, Wanaume wanafunga ndoa na wanaume wenzao kwa spidi ambayo haijawahi kutokea. Bila haya, wanaume wanavaa mashera, wako kwenye kumbi za starehe na wanafunga ndoa na wanaume wenzao kwa nguvu ambayo haijawahi kutokea. Naongea hivi leo, ukiangalia kwenye mitandao utaona mwanamume kwa mwanamume wanafunga ndoa, na kabisa mwanamume amevaa shera, ameshika maua, hivyo hivyo hivyo, bila haya, bila aibu, na watu wanashangilia. Na hapo pembeni kuna wanawake rundo, na hapo pembeni kuna wanaume rundo, na kuna wachungaji wa kuzimu ambao bila haya eti wanawafungisha ndoa mtu mke, mtu mume na mtu mume mwenzake. Ndugu zangu, naongea habari za kweli. Hivi tunavyoongea, Uingereza, Marekani na nchi nyingine nyingi, ruksa mwanamume na mwanamume kuoana. Sio tena mambo ya kificho, ni mwanamume na mwanamume kuoana, kufunga ndoa inaruhusiwa kabisa. Nasema wakati tulionao ni wakati wa hatari. Wakati huu tulionao, ndugu zangu wapendwa, nchi zaidi ya 34 duniani, nchi zaidi ya nchi 34 duniani, ndugu zangu wapendwa, wanaruhusu ruksa, ni ruksa kabisa watoto dada na kaka, ruksa kabisa kuoana, ruksa kabisa kufanya ushetani, kufanya urawiti. Mtoto mdogo wa miaka 6, 7, wenzetu wanawafundisha kwamba urawiti ni hivi na hivi na hivi, wanawafundisha, sio kificho tena. Kwani unashangaa nini? Afrika Kusini yametokea haya, Tanzania hii haya mambo yapo kwa nguvu. Wako watu wanawakochi watoto wetu, wanawafundisha watoto namna ya kufanya urawiti, kijana wa kiume na kijana wa kiume mwenzake. Nimeshuhudia mahali fulani hivi watoto wa kiume wamevalishwa sketi na wanapita mbele ya wanafunzi wenzao rundo, wakijinadi kwamba wao ni warawiti, vijana wa kiume mamia yao. Huu wakati tulionao, tunaishi wakati mgumu sana. Shetani amemwaga roho chafu sana kwa nguvu zote, ili watu wamtukane Mungu, ili watu wamuudhi Mungu. Wakati tulionao, zinaa iko kila mahali, zinaa iko kila mahali. Nchi kama Marekani unaruhusiwa ukipita barabarani kufanya unavyopenda, kama mbuzi, kama kondoo wanavyofanya, kama nguruwe wanavyofanya. Kwa hiyo wenzetu walioendelea sasa hivi ni ruksa kufanya hivyo. Kwa nini? Maanake vile vipepo nilivyokuambia vimemwagwa kwa wingi ili kumfanya mwanadamu, kumpagaisha. Kwa hiyo wako barabarani wanafanya upumbavu. Naongea na mtu ananielewa? Naongea na mtu ananisikiliza? Nasema hivi, wakati huu kuna roho imemwagwa mpaka makanisani, watu hawajaelewa. Kukiwa na harusi, eti mwanamke na mwanamume anachukua keki anaiweka mdomoni kwake, alafu anamlisha mume wake kwa kutumia mdomo, alafu anambusu. Tunasema tunaiga wazungu wanavyofanya. Hatujajua kwamba wazungu ndiko hasa mwanzo wa uharibifu ulikotokea. Ndugu zangu, ukiangalia sasa hivi watu ni kubusiniana tu, watu ni kunyonyana ndimi tu, mbele za watu, mbele za hadhara. Kumemwagwa roho hizo, nimeshakwambia kuna mvuto mkubwa. Sasa wengine nao wanafunga ndoa, mwanamke na mwanamume, ili kuonyesha kiwango cha tamaa kiko juu kiasi gani. Mwanamume anapiga magoti kwa mke wake, anamfunua nguo mke wake, anamchojolesha nguo ya ndani mke wake na meno. Sasa unajiuliza, huyu anafanya hivi kwa lengo lipi? Tamaa zimewashwa, watu wamewaka tamaa kiwango cha juu sana, kiwango cha juu mno. Watu sasa hivi sio ajabu tena unamuona dada mzuri mzungu, mkuta mdada Mwafrika yuko amelala na mbwa, sio ajabu.
Amelala na mbuzi, sio ajabu. Amelala na kondoo, sio ajabu. Mdada anambusu simba na kunyonyana ulimi na simba wazi wazi. Sasa unajiuliza kitu gani kinatafutwa hapa? Roho zimemwagwa kama wakati wa Sodoma na Gomora, roho zimemwaga kama wakati wa Nuhu. Mwanadamu anapogeuka, mwanadamu na kujifanya mnyama, mwanadamu na kwenda kushirikiana na mnyama, haya ni matusi makubwa mbele za Mungu. Ghadhabu ya Mungu itashuka. Watu wamewaka moto, watu wanawaka moto, tamaa zinawaka kwenye miili yao, watu wanawaka moto. Haiwezekani mtu akafanya vitu hivi bila sababu. Ndugu yangu, kuna roho iko ndani yake, kuna roho inamsukuma afanye hivyo, kuna roho inamwambia fanya hivyo. Sio kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida. Sio rahisi mtu kuingiliwa eti mtu unaenda kunyonya ulimi wa tembo. Yuko na tembo, ana relax na tembo, amelala juu ya tembo, mwanamume mzima na akili zake. Sio kitu cha kawaida. Ni siku za mwisho, ni majira ya mwisho. Tumepitiliza, hatukusikia wakati wa Sodoma wakifanya hivyo, wakati wa Lutu akifanya hivyo, wakati wa Noa akifanya hivyo. Sasa hizi tumepita, tuko mbali sana. Mtu anaenda na mnyama, anaenda na punda, anaenda na wanyama, mbuzi, kondoo, kama nilivyozungumza. Tuko mahali pagumu. Wanandoa tuwe macho. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 1, Biblia inasema nyakati za mwisho ni nyakati za hatari sana. Naongea na wanandoa sana leo. Wanandoa tuwe macho. Tunaishi wakati wa mwisho na wa hatari sana. Nisikilize vidokezo vichache hivi. Wanandoa tunaishi wakati wa mwisho kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma. Nimekwambia wanawake walikuwa wanalia, wanaume zao wameondoka, wameolewa na vijini na waume zetu sasa hivi. Ndoa za sasa hivi nyingi, hivyo viroho vinafanya kazi nyingi. Ndoa zetu za sasa, hivyo vipepo vinafanya kazi. Kwa namna ipi? Kwa namna hii rahisi ambayo hukuwahi kuisikia. Unaweza kuwa umeokoka, unaweza kuwa ni Mkristo mzuri umeokoka, unaweza kuwa hata kama mtumishi wa Mungu, lakini usipoelewa siri hizi unaweza ukafikiri ni hali ya kawaida. Mke wangu ana tabia mbaya, mume wangu ana tabia mbaya, siku hizi amebadilika. Lakini si kwamba mume wako amebadilika kwa kujibadilisha. Kuna roho zile za Sodoma, kuna roho zile za wakati wa Nuhu, kuna roho zile zimewapagaisha wanaume na wanawake wakati tulio nao. Ukigundua, ukiona, ukitambua mwenzi wako, mume wako, mke wako, unamwakia ghadhabu sana. Narudia tena, ukijiona mwanamke, ukijiona mwanandoa, mwanamume au mwanamke, ukiona moyo wako umejaa ghadhabu, maana katika Wakolosai 3:8 anasema hivi, ghadhabu yoyote itoke ndani ya mioyo yenu, kwa sababu anayeghadhibika, mwenye ghadhabu ndani yake hatendi mapenzi ya Mungu. Kwa maana hayo ni mapenzi ya shetani. Ukiona ndani ya moyo kumejaa ghadhabu, ukimchukia mume wako, labda sababu ni ndogo tu, labda ni mambo madogo tu ya kawaida, lakini ukakuta unamchukia mume wako zaidi kuliko wakati wote. Umejaa ghadhabu, umejaa hasira, ujue tayari hicho kiroho kimekwisha kukuingilia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona ghadhabu, ukiona chuki, ukiona hasira juu ya mkeo, yani unamchukia mke wako, unatamani kama vile angekufa labda wewe mwingine, unamuona kama adui yako. Hiyo ndiyo dalili moja kubwa ya kujua kwamba tayari umevamiwa, na unakuta unaghadhibika sana, unakuta moyo wako unakuwa na chuki. Na sikiliza kwa makini, hapo hapo ndani ya moyo wako, hapo hapo kuna simu unayo wakati mwingine, kuna dada pengine mahali popote, kuna baba pengine, kaka mahali popote, uko na mume kwenye ndoa, Lakini kwenye simu yako kuna mwanamke mnafuatiliana, kuna mwanamume mnafuatiliana. Anaweza kuwa ni binti tu mdogo, anaweza kuwa ni mtu wa kawaida tu, ni unamfahamu. Sasa unakuta moyo wako umemchukia mkeo, lakini moyo wako unavutwa na yule binti, unatamani umpigie simu, muwasiliane, mwandikiane message, lakini ukimwangalia mkeo humpendi, unamchukia. Ukimwangalia mumeo humpendi, unamchukia, lakini unatamani umpigie kijana fulani akutie moyo, akutie moyo. Fahamu hili, yule binti ambaye unatamani uongee naye, kaka mwanandoa, yule binti ana roho hizo, ndizo zinakushawishi ufanye hivyo. Yule kaka ambaye unatamani uongee naye ana roho hizo, na unakuta unavutwa, ongea naye, mpigie simu, wasiliana naye. Na kweli ukimpigia simu unasikia raha kuongea naye, unafurahi hata kuchati naye, moyo wako unaburudika. Ujue tayari umeshavamiwa, ujue hivyo vijini vimeshakuja, ujue hivyo vipepo vimeshakuja. Kwa sababu ni rahisi tu, ndugu zangu, ni rahisi katika sisi wanadamu. Nani ambaye amevaa sura ya malaika? Nani ambaye hana makosa, anaishi peponi, anaishi mbinguni? Kati ya mwanaume na mwanamke wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna mwanamke aliyekamilifu kama malaika, hakuna mwanaume aliyemkamilifu kama malaika. Hasira yoyote inapowaka, hasira inapowaka ndani ya moyo, hasira inapowaka ndani ya moyo, maana yake kuna roho nyingine imekuja. Usipoiangalia hiyo roho, itaivunja ndoa yako, itaiharibu ndoa yako. Wanandoa, tuwe macho. Kipindi cha wakati wa Sodoma na wakati wa Nuhu ndicho kipindi tulicho nacho leo. Watu wale waliwaendea malaika wawili mji mzima, wazee kwa vijana, wanataka kuwalawiti watu wawili tu. Ndiyo tabia tunayoona leo. Majitu majibaba yanabaka watoto wa miaka 5, miaka 6, yanawarawiti. Ndiyo haya tunayoyaona leo. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno ya Mungu hayatapita hata moja. Unabii wa Yesu Kristo umetimia katika Luka 17:26 na kuendelea mpaka 28. Biblia inasema, Yesu alisema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma, ndivyo kutakapokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Ndivyo kutakapokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Walikuwa wanafanya nini Sodoma? Tumeshaona. Tumeshaona wanadamu walikuwa wanafanya uchafu, lakini wakishirikiana na mapepo. Anasema walikuwa wakioa. Sasa tumeona uchungu wa wenyeji wa Sodoma, walikuwa wanalia mbele za Bwana, na ndivyo ilivyo hata sasa hivi. Pepo hao, viroho hivyo vimeshuka na vinadili hasa na wanandoa, vinadili hasa na wanandoa. Wewe mwanandoa unayenisikiliza, uwe macho, uwe makini. Lengo la Ibilisi, lengo la Shetani, anajua ndoa ina umoja, ndoa ina nguvu, ndoa ina mshikamano. Kwa hiyo anajua akimpata mwanandoa mmoja akimharibu, ataiharibu ndoa nzima na ataiharibu familia nzima. Ndugu zangu wapendwa, tuangalie tusiwe na uchungu juu ya waume zetu, tusiwe na uchungu juu ya wake zetu. Kwa nini uchukue roho nafasi ya Mungu? Kwa nini unataka uwe kama Mungu, uwe kama malaika? Hutaki kukosewa hata kidogo, wakati uko katika dunia ya mapepo. Manake kuna shida iko kwetu, kuna tatizo liko kwetu. Nataka niwamakinishe wanandoa, tunaishi wakati wa hatari. Huu si wakati wa kuendelea kuwa na uchungu ndani ya mioyo kwa ajili ya mume wangu amenifanyia, mume wangu amenifanyia, mke wangu amenifanyia. Huu si wakati huu. Yesu anarudi kuchukua watakatifu wake. Kwa nini naongea hivyo kwa uzito? Kwa nini naongea hivyo kwa uchungu? Wanandoa, sikiliza kwa makini. Mke wa Lutu alikuwa na uchungu kwa ajili ya mume wake. Kwa nini ametaka kuwapa wenyeji wa Sodoma na Gomora mabinti zake wawili? Akawa na uchungu. Mke wa Lutu aliachwa. Hiyo ndiyo target ya shetani. Anataka wanandoa tuachwe, sio nyakuo. Anakutaka mwanandoa uachwe. Biblia inasema, Yesu akasema, Wawili watakuwa kitandani, huyo ni mke na mume. Mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Huu ndio mpango wa shetani. Anataka kuzipepeta ndoa zetu, anatupepeta wanandoa, tuwe makini, anakupepeta ili uachwe usinyakuliwe, uingie katika dhiki kubwa, uingie katika mateso. Linda sana moyo wako mwanandoa kuliko chochote unachokilinda. Linda sana moyo wako, ni wa thamani, ni wa thamani kuliko kitu chochote unachokijua. Linda sana ndoa yako, moyo wako, sio ndoa. Linda sana moyo wako. Yesu anarudi parapanda inakwenda kulia. Ibilisi ameshusha nguvu zake zote kwenye ndoa. Nisikilize nikwambie, asiyeiangamiza nafsi yake kwa ajili ya Kristo ataipoteza. Nisikilize, haisemi asiyeilinda ndoa yake ataipata mbingu. Asiyeiangamiza nafsi yake. Iangamize nafsi yako kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Acha mume afanye upumbavu katika ndoa. Acha mume azunguke anavyoweza kuzunguka katika ndoa. Asikusumbue wewe Mkristo, asikusumbue wewe mwanaume, wewe unayenisikiliza. Kama yeye ameamua kuchakalika, kama ameamua kufanya ushoga, kama ameamua kufanya ulawiti na ni mume wako wa ndoa, ilinde roho yako, linda moyo wako, linda nafsi yako, linda maisha yako, linda watoto aliokupa Mungu. Waombee watoto wako. Yesu alipokuwa anamalizia kazi duniani, wanawake walikuwa wanamlilia kwa sababu ameanguka na msalaba. Yesu akainuka akawaambia, enyi wanawake wa Yerusalemu, msinililie mimi, jililieni ninyi wanawake nafsi zenu na watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hawakuwa na waume wale wanawake? So walikuwa na waume. Mbona Yesu hakusema jililieni ninyi na waume zenu na watoto wenu? Anasema nafsi zenu. Alijua wanawake ndio wahanga wa Sodoma na Gomora. Wanaume wao waliolewa na hayo mapepo. Ndivyo ilivyo ndoa za sasa. Mwanamke, linda nafsi yako, linda moyo wako, usiachwe kama alivyoachwa mke wa Lutu kwa jina la Yesu. Mwache mwanaume kama anapuyanga, anataka aende akafanye ulawiti nje huko, mwache aende. Hizi ndio siku za kujiangalia. Ibilisi anatafuta roho yako mwanamke, na wanawake wengi wanaenda jehanamu ya moto. Wanawake wengi wanatupwa motoni kwa sababu katika ndoa mwanaume na mwanamke, anayeumia sana ni mwanamke. Anaachiwa watoto wote, anaachiwa familia yote, na mawazo mengi, umenizeesha, bora ningeolewa na mwanamume mwingine. Wanawake, jipeni moyo, songa mbele. Waache wanaume wanaofanya uchafu waendelee kufanya. Huwezi kumzuia mwanaume wewe, huwezi kumzuia shetani kufanya kazi na watu wake. Jilinde imani yako katika jina la Yesu. Paulo akasema aliyeoa awe kama hajaolewa na aliyeolewa awe kama hajaolewa. Huu ndio wakati wa kuishi hivyo. Hizi ni siku za mwisho. Simama peke yako kwa miguu yako. Haleluya. Siku ya mwisho kila goti litapigwa mbele za Mungu. Napata taarifa mwanaume mmoja yeye anamlazimisha mke wake ushetani wa ushoga ili apate pesa. Sasa wana nyumba kubwa namna hii, ni ghorofa, alafu hapo nje kuna vyumba vya nje vya wafanyakazi. Sasa mwanaume huyu mke wake akawa ameokoka, kumbe ameokoka, anamjua Mungu, anampenda Mungu. Sasa huyu mwanaume anamlazimisha tufanye usodoma tupate pesa. Yule mcha Mungu akamwambia hilo haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Fika mahali hapo wanawake, hilo haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume huyo kwa kiburi sasa akawa anatoka anaenda nje, anatafuta wanawake wengine wa kufanya nao usodoma huo, alafu anawaingiza ghorofani. Amemtoa mke wake kule chumbani, kamweka vyumba vya wafanyakazi nje. Potelea mbali, baba na mama wakiniacha, Yesu atanikaribisha kwake kwa jina la Yesu. Potelea mbali, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno ya Mungu hayatapita kwa jina la Yesu. Potelea mbali, pesa, magari, majumba vinapita, lakini mimi nipate uzima wa milele kwa jina la Yesu. Linda moyo wako, linda imani yako kwa jina la Yesu Kristo. Shetani yuko kazini kwa wanandoa, anazichezea ndoa, Anazichezea ndoa, anatuchezea ndoa zetu. Mwanaume bila haya, wabaya sana wale wanaume ambao Mwanamke ameokoka lakini mwanamume hajaokoka. Wabaya sana hao, wabaya sana hao, wabaya sana hao, ni wachafu sana hao. Na niwaambie wanawake ambao mnaishi na wanaume ambao hawajaokoka, mwe makini. Wanashinda kwenye mitandao, huko ndiko wanakopokea hizo roho, wanakopokea hivyo viroho vya kishetani kwa kuangalia misimu, mipicha michafu, kile kiroho kinakuja kinakaa. Unashangaa mwanamume amebadilika, hana tabia ile njema tena. Wewe usibadilike kwa jina la Yesu. Wewe usibadilike kwa jina la Yesu. Nasema wewe mwanamke unayesikiliza, usibadilike kwa jina la Yesu. Ndio, kataa, mwambie hili haliwezekani. Akikwambia kwa nini, mwambie nataka nikamwone Yesu, kwa sababu hizi ni siku za mwisho. Piga kelele, hizi ni siku za mwisho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, potelea mbali liwalo na liwe. Mimi naenda kuoa mwingine, potelea mbali kaoa mwingine. Mimi najua siku zimeisha, najua Yesu anakuja kuwachukua watakatifu. Mimi naendelea kujitakasa. Huu ndio wakati wa kujitakasa. Haleluya! Huu ndio wakati wa kujiosha mioyo yetu. Haleluya! Huu ndio wakati wa kukaa sawa. Haleluya! Potelea mbali mahusiano yasiwepo, niwe na mahusiano na Roho Mtakatifu wa mbinguni, niwe na mahusiano na Bwana Yesu. Wangapi wananielewa? Pige kelele kwa jina la Yesu. Kama hujajua, wakati huu Wakristo wengi, warokole wengi wanarudi nyuma, wanaiacha imani. Shida ni nini? Yuko mtu aliniambia, mchungaji, sikiliza nikwambie, tulikuwa na kikao cha watakatifu, cha watu wa Mungu ambao wengi wameokoka. Mchungaji huyu akahubiri hivi, inamisha kichwa chako chini. Tukainamisha kichwa chini. Wowote ambao wanashiriki usodoma wanyoshe mikono juu, watubu leo, Mungu awasamehe. Anasema huwezi kuamini, waliinua mikono watu wengi sana ambao wanajifanya Yesu, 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 Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Waangalieni sana hawa mitume na manabii hawa, wanasemaje madhabahuni? Wanasema yani mimi nimekuja kuhubiri baraka na mafanikio na miujiza. Habari za watu kuvaa nguo, hata ukivaa chupi njoo kanisani. Hawa wanatuletea usodoma na ugomora, wanatuletea vitendo viovu. Hawa ndio ambao Tanzania, wizara ya mambo ya ndani lazima muangalie. Mmetuweka makanisa, mnatusajili ili tukemee uovu, si tu kwetu wenyewe, kwa serikali yenyewe na viongozi wa serikali. Ndio kazi ya viongozi wa dini, kukemea uovu, kukemea dhambi. Dini yoyote inakemea dhambi, inakemea uovu. Anakuja mtume na nabii anasema, mimi hata kama ukivaa chupi njoo kanisani, na kuomba wizara ya mambo ya ndani fukuza huyo mtu. Hawa ndio wanatuletea usagaji Tanzania kwa jina la Yesu. Hawa ndio wanatuletea ushoga Tanzania kwa jina la Yesu. Wanakuja kudanganya nafsi zilizochoka. Watanzania wamechoka, ndoa zao zimechoka, wanaenda kulala nao hawa hao tena. Watanzania wamechoka, maisha ni magumu, wanasema njoo nikubariki. Hawabariki chochote, wanawaambia kanyageni mafuta, watu wanakufa hapo hapo. Rapo seke katoropo. Nataka niwaambie, nasema hivi, hivi ni siku za mwisho wa Tanzania, wanawake na wanaume, msikanyagane kwa mitume na manabii kutafuta miujiza, ishara na maajabu. Yesu anarudi. Usodoma huu unaashiria mwisho umefika. Simama na Yesu, tembea na Yesu. Miujiza utapata leo, lakini itapotea. Lakini ukimpata Yesu hatapotea kwa jina la Bwana. Hatapotea kwa jina la Bwana. Nasema Yesu hatapotea kwa jina la Bwana. Shika sana ulicho nacho. Shika neno, msidanganye wanawake wa Tanzania. Msidanganye wanawake wa Tanzania. Unaenda kwa mtume na nabii, anakwambia Yesu si Mungu. Huyo sio mtume wa Kristo. Yesu alishasema yeyote asiyemkiri Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, ni Mungu, huyo hatokani na Mungu. Leo mnakimbizana tu. Mtu katoka Nigeria, hamumjui ana tabia gani, ana uchawi gani, ana ufrimaso ni kiasi gani, mnakurupuka tu, twende tukaombewe, twende tukapokea miujiza. Watawapa nyoka, watawapa nyoka, nawaambie, watawapa mashetani mkae nayo yawapeleke motoni. Shikamana na Yesu. Huu ni mfano wa wakati wa Sodoma na Gomora. Twende na Yesu. Yesu anarudi kwa jina la Yesu. Wanandoa tuko hapa, mnanielewa?
Wanandoa tuko hapa, mnanielewa? Wanandoa tuko hapa, mnanielewa? Ukisikia mwanamume ni mjeuri, ukisikia mwanamume ni mkatili, ukisikia mwanamume hashikiki, achana naye. Acha kumfuatilia fuatilia, acha kumuuliza uliza. Ukinyamaza ni jibu pia. Bwana asifiwe. Ni jibu pia. Nataka niwaambie, ulizaliwa peke yako, utaondoka peke yako. Haleluya mwanamke, haleluya mwanandoa. Narudia tena, Mungu alipokuumba alikuumba peke yako. Labda ni bahati mbaya umeipata sasa, mumeo yuko hivyo, mwacha endelee na tabia zake. Wewe endelea na kumfuata Bwana Yesu. Wewe endelea kumwombea, muombee. Akibadilika, Yesu ni Bwana. Asipobadilika, wenyeji wa Sodoma hawakubadilika, wote waliteketezwa. Na sasa imebakia hiyo kipigo cha wote wanaotenda dhambi, walawiti na wasagaji. Sikiliza, kipigo kinakuja, hasira ya Mungu inakuja. Mungu anakwenda kuangamiza, anaenda kupiga wote wanaotenda vitendo vichafu vya namna hiyo, wanaolawiti watoto, wanaolawiti wana bibi waliozeka. Unalawiti bibi amezeka, unamlawiti ili upate nini? Huo ni ushetani. Hasira ya Mungu inakwenda kushuka, watapigwa, wataadhibiwa. Lakini watakatifu, lakini Wakristo, iweni safi mioyo yenu, iweni safi mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe safi moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Shika sana ulicho nacho. Kitu gani? Shika neno la Mungu. Lipi? La wakati wa Sodoma na wakati wa Nuhu. Walifanyaje? Walikuwa wanafanya ulawiti, walikuwa wanafanya usagaji, walikuwa wanapenda ndoa za jinsia moja, na ndio yanatokea haya. Shika hilo neno. Ukishika hilo neno, toa mume wako anayekuumiza moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Luka mlango wa 6 mstari wa 37, Biblia inasema achilieni nanyi mtaachiliwa. Acha kujifanya wewe kwamba wewe ndo muolewaji sana. Acha kujifanya wewe ni yani mwanamke, yani wewe ndio wewe umeolewa tu peke yako ndio wa thamani sana. Hapana, wanaume wamekuwa mashetani sasa hivi. Toa moyoni, mtoe. Oh, sasa baba nimezaa naye. Umezaa naye watoto ngapi? Watano. Anafanya nini? Anapenda usodoma. Kwa hiyo yani naangalia ndoa yangu. Acha upumbavu. Acha upumbavu, Yesu anarudi. Ishi maisha ya usafi na utakatifu. Mheshimu Mungu, mche Mungu, mwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimu Mungu, mtumikie Mungu. Efraim amejiungamanisha na sanamu, muache. Ukimwona mumeo amejiungamanisha na ulawiti na uchafu, kaa pembeni kwanza. Endelea kuombea watoto wako, mgusie naye kumwombea, lakini moyo wako mtoe ndani ya moyo wako, atakuua. Maumivu unayokwenda kuyapata motoni ni mabaya mara elfu nyingi kuliko maumivu ulio nayo kwenye ndoa sasa hivi. Bwana asifiwe. Ukifa na maumivu hayo, ukifa na mauchungu hayo ya mume, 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 ukifa na hayo mauchungu, unaenda kwenye mateso, kwenye moto mkali mara elfu nyingi kuliko uchungu ulionao. Ishi kingangali kwa jina la Yesu. Ishi kingangali kwa jina la Yesu. Waliokuwa wakorofi wakati wa Sodoma ni wanaume. Bwana asifiwe. Walio wakorofi sasa hivi ni wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Linda moyo wako kuliko yote yalindayo. Linda imani yako kuliko yote yalindayo. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tuko hapo, wapendwa tuko hapo. Nani ananielewa maneno? Napiga kigelegele mbele za Bwana. Kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwake mwana wa Adamu. Yesu anarudi. Akisharudi kuchukua watakatifu wake kwenda mbinguni, jambo linalofuata ni hili hapa. Angalia katika Isaya 13, tuanzie mstari ule wa 10 na kuendelea mbele. Anasema, maana nyota za mbinguni na matangamano havitatoa nuru yake. Lini hiyo? Baada ya kanisa kunyakuliwa, Mungu anawapiga watu, jua halitaonekana duniani. Jua litatiwa giza wakati wa kucha kwake, na mwezi utaacha nuru yake isiangaze. Nami nitaiadhibu ulimwengu kwa sababu ya ubaya wake, na wenye dhambi kwa sababu ya hatia yao, nami nitaikomesha fahari yao wenye kiburi.
Nami nitaiangusha chini majivuno yao walio wakali. Tunaona mwanaume wako ni mkali, ni mkali, hunitimizii ninavyotaka, na kuacha na kufukuza uende nyumbani kwenu. Na huyo mchungaji anawafundisha fundisha, ndio nawafundisha wanawake, simameni imara katika jina la Yesu. Simama imara. Mstari wa 12, nitafanya wanadamu kuadimika kuliko dhahabu safi. Neno hili lina maana gani? Ndugu zangu, watu watakufa kwa sababu ya uasherati, kwa sababu ya usodoma, kwa sababu ya usagaji. Watu wanakwenda kufa. Hii dunia watu wataadimika. Nini kinagongelea? Yaani watu watakufa sana, watu watapotea sana, watakufa kwa sababu ya mapigo ya Mungu, kwa sababu ya hasira ya Mungu inakwenda kutokea. Wengi sana watakufa, wengi sana wataangamia, wengi sana watatupwa jehanamu ya moto. Ghadhabu ya Mungu inakwenda kutokea. Tangu Adamu na Eva walipofanya dhambi, oh, Mungu hajaiadhibu dunia. Sasa Mungu anataka kuiadhibu dunia. Aliwapiga Sodoma kidogo, aliwapiga wakati wa Nuhu kidogo, sasa anakwenda kuiangamiza dunia nzima. Ndugu yangu, uwe macho. Mwanamke uwe macho, wanaume tuwe macho. Husu wakati wa kugombana gombana tu na wake zetu. Huyo ni mdogo wako, wewe ni mtu mzima mwanamume, wewe ni kaka yake, ni baba yake mke wako. Mke wako ni kama mtoto mdogo wako, ni kama mtoto wako. Anapokosea muonye kwa upendo, muonye kwa furaha. Usiruhusu vipepo viingie vikufarakanisha na mkeo. Kununiana, mnanuniana wiki nzima, huongei na mpenzi wako, huongei na mume wako, huongei na mke wako. Kwa nini usiongee na mke wako? Mbembeleze, ni mdogo wako, asipotee. Mbembeleze, mwambie hebu tunaenda hivi, tunafanya hivi, atacheka tu. Kamletee zawadi, hata pipi mkeo atapokea. Penzi litaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume tuko hapo, tusio wakali tuna kukoroma. Nilikosea kuoa mwanamke huyu, amekuwa ni mbaya sana, ngoja nitafute dogo dogo mwingine. Umeingiliwa na pepo. Ukiona mwanamume unaanza kutamani kuoa kabinti fulani, kuna kabinti kana kufurahisha, kuna kabinti unakapenda, wewe una miaka 50 kwa mfano, kuna kabinti ka miaka 16, moyo unakwambia yani haka ndio kangefaa. Huyo hata matongotongo bado hajua jinsi ya kuyatoa. Huyu mmechunguzana, mmerekebishana, huyu ndo saizi yako kwa jina la Yesu Kristo. Tusiviruhusu hivi viroho, hizi ni roho zinashindwa kwa jina la Yesu. Zinashindwaje? Zinashindwa kwa kusimama kwa miguu yetu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako miwili, jitetee nafsi yako. Mwanamke jitetee, mwanaume jitetee upande wako. Tetea maisha yako kwamba utaenda motoni kwa sababu ya tamaa. Huwezi kuwa na wanaume na wanawake wawili kwa wakati mmoja. Uliye naye kwenye ndoa ni mke wako, unatamani mwingine wa nje, binti mdogo, unataka awe mke wako. No, hiyo haipo. Huo ni uzinzi na uasherati. Biblia inasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Zaidi sana unaandikiana naye message, zaidi sana mnafarijiana eti tuko pamoja naye kazini, tunafanya kazi pamoja naye kazini kule wapi na pale na hapa kwenye biashara. Hapana, huo ni uzinzi na uasherati. Simama na mkeo, hata kama ana kilema, ishi naye, ndiye Mungu aliyekupa. Hata kama uso wako na machunusi, endelea kuishi naye, ndiye Mungu aliyekupa. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote ambaye anatamani tuombe pamoja ili aweze kuvishinda viungu hivi, vipepo hivi, simama juu tuombe pamoja kwa jina la Yesu. Simama juu pale ulipo, labda uko unasikiza redio yako, basi shikilia redio yako vizuri wakati nakuombea maneno haya ili uweze kushinda majaribu haya. Wewe ambaye ni mwanandoa, nakupa ushauri, nakupa ushauri ulio mkubwa. Usiumize moyo wako kwa ajili ya mwanaume ambaye amegeuka nafsi yake. Haleluya, haleluya. Usiumize moyo wako kwa ajili ya mwanaume ambaye amegeuza moyo wake. Umiza moyo wako kwa ajili ya umilele wako. Unaenda wapi milele? Utaishi wapi milele? Kama una hasira na vinyongo na mume wako, huwezi kwenda mbinguni. Kama una hasira na vinyongo na mke wako, huwezi kwenda mbinguni. Huu ni wakati wa kutengeneza mioyo yetu. Huu ni wakati wa kusafisha mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati wa kumwambia Mungu, peleleza moyo wangu, safisha moyo wangu. Huu ni wakati wa kujitenga na kumwambia Mungu, nataka nikuone wewe, nataka niwe na wewe milele Yesu. Huyu ndio mume peke yake Yesu asiye na dhambi. Huyu ndio Yesu peke yake ambaye ana uwezo wa kutufanya sisi tuwe safi, tusiwe na hasira, tusiwe na vinyongo, tusiwe na chuki. Nani huyu anasema mchungaji, mimi ni mmojawapo wa watu ambao wanapenda sana mambo ya namna hii. Napenda sana usagaji, napenda sana mambo ya urawiti, napenda sana vitu hivyo. Nani anasema hivi maneno haya na unachukia vitu hivyo? Ngoja nikwambie, ukishavikaribisha vinakaa na vinakufanya uwe na tabia mbaya, utamani kufanyiwa hivyo au kufanya hivyo. Nataka niombe na wewe leo. Shika redio yako vizuri, shika simu yako vizuri, na wewe unasikiliza hapa, naomba tuombe kwa ajili ya wengine. Tuseme kwa pamoja, Ee Bwana Yesu, kwa nguvu zaidi. Ee Bwana Yesu, tunaishi siku za mwisho, tunaishi wakati wa mwisho, kama wakati wa Nuhu, kama wakati wa Sodoma na Gomora, ndivyo tulivyo sasa. Hali ni mbaya mitaani, kuna hali mbaya, watoto wanafanya urawiti, vijana wanafanya urawiti, watu wazima wanafanya urawiti. Tunaomba toba, utusamee wa Tanzania, usamee ndoa za Tanzania, usamee vijana wa Tanzania, usamee wanawake wa Tanzania. Tupe neema ya kushinda dhambi hii, dhambi ya usodoma, dhambi ya usagaji. Tunakuomba e Bwana, nyosha mkono wako Tanzania, uiponye Tanzania, uwaponye wa Tanzania kinyume na hivi vipepo vilivyojibadilisha na kuvaa maumbile ya wanadamu na kulala na wanaume wengi na kulala na wanawake wengi. Hawa wasagaji, hawa warawiti, hawa mashoga. E Yesu, nyosha mkono wako Tanzania. Tunaomba ile damu yako ya thamani uiachilie katika nchi yetu, iponye Tanzania, ponya familia za Tanzania, ponya nchi ya Tanzania. Mijini na vijijini kuna vilio e Bwana, mitaani kuna vilio e Bwana, ndoa zinalia kama wakati wa Sodoma, urawiti umepindukia. Serikali inalia e Bwana, urawiti umepindukia, usagaji umepindukia. E Yesu, e Yesu, tunaomba neema yako uiachilie katika nchi yetu, uiachilie katika taifa letu, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe shetani, wewe pepo, wewe jini, nyie viumbe mlivyovaa sura ya wanaume, ya wanawake, roho za usagaji, roho za Sodoma, toka Tanzania, toka Tanzania, anga la Tanzania, anga la kwanza, anga la pili, toka Tanzania, toka Tanzania, kwa jina la Yesu, toka Tanzania, toka Tanzania, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia taifa letu, roho za usagaji, roho za usodoma, toka katika nchi yetu, toka katika nchi yetu, achia mioyo yetu, achia nafsi zetu. Wewe pepo, wewe pepo, mwachie mwanamke huyu, mwachie mwanaume huyu, iachie ndoa hii. Tunashusha moto na damu ya Yesu katika nyumba za wanandoa, nyumba za wanandoa, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto unawaka. Achia ndoa zetu, achia familia zetu, achia wanafunzi walioko vyuoni kwa jina la Yesu, walioko sekondari kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka shetani, toka katika nchi yetu. Roho za usagaji, tunaachia moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu. Malaika, piga hizo roho, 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 piga hizo roho kwa jina la Yesu, piga hizo roho, piga hizo roho, piga Hizo roho hazina nafasi Tanzania, hazina nafasi Tanzania. Piga hizo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaachia damu ya Yesu, damu itakasayo, damu itakasayo, damu inayoosha roho chafu, roho chafu, viumbe mliojibadilisha jinsia, toka, achia, achia taifa letu, toka, achia, achia nchi yetu, toka, achia, achia Tanzania, toka kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, kwa mabinti zetu, achia, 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 achia taifa, achia nchi, achia mabinti zetu, achia mabinti zetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia mabinti zetu. Huna nafasi shetani, huna nafasi ibilisi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Kama ulikuwa unawashwa na vitu vya namna hiyo, usifanye dhambi hiyo tena. Endelea kuishi maisha ya usafi na utakatifu. Mungu akubariki. Tuonane tena wiki ijayo, muda kama huu, wakati kama huu, mahali ni hapa hapa, saa ni hii hii tuliyoanza na kumaliza. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine wiki ijayo. Bye bye.